Hapa Makongo Juu. Yeye bana, hapa niko na bwana Chinga Makongo Juu, alikuwa anaamini kwamba uwezo wanaoonyesha Yanga, lakini bado alikuwa anaenda mbali zaidi kwamba afisa habari au meneja wa habari wa klabu ya Simba anaona kwamba mwisho wake wa kufukuzwa kutokana na performance ya Simba umefika, ni bora yeye akawa msemaji wao.
Rudia tena. Anza tena.
Bwana, hii ilikutokaje kauli?
Ilinitoka
Toa sauti.
kwa sababu sisi tulipokea hapa Mayele ashaanza kule kunyakunya. Yeye akamuona Mayele ni wa maana, akaa anamsupport Mayele. Umenielewa hapo? Lakini sasa nikakaa nikafikiria, mbona huyu azungumzii mpira, anatuzungumzia sisi kama sisi. Nikaona hawafai chochote, basi ngoja nirudi mimi pale nika perform na wana Simba pia wanishangilie. Lakini katika mkataba wangu sitaki kuizungumzia Yanga vibaya, kwa sababu Yanga ndio inanipa mimi kitu kizuri zaidi.
Sasa unakuwaje afisa habari wa Simba afu usizungumzie Yanga vibaya?
Asi mkataba kaka, mkataba tunakubaliana.
Wewe unaweza kuwa afisa habari wa Simba?
Inawezekana. Inawezekana, si wananiajiri. Inawezekana.
Wewe unaweza kuongea wewe?
Inaweza kabisa.
Hem, sema chochote tukusikie kuhusu Yanga na ubora wake.
Kuhusu nini? Yanga siwezi kusema chochote kaka, wewe mwenyewe unaona kwa jinsi tunavyo perform sisi, unaona.
Aiongelee Simba.
Sisi Simba niongelee nini? Wewe unaona nini Simba anachokifanya?
Si ndo mtu wa pili kwenye msimamo wa ligi Tanzania bara?
Kumbe mtu wa pili. Mimi nikajua mtu wa kwanza bwana.
Kitu gani ambacho kinakutia jeuri kiasi hicho kuisemelezea Yanga yako kwa kiasi hicho?
Of course naintia jeuri kwa sababu timu yetu nini, ligi yetu imeshakuwa ya kishindani. Ya ushindani. Simba pia nao hawako vibaya, ni wazuri mtani. Tunasema tunaongea kwa sababu ya ushabiki, na bila ushabiki hatuwezi kwenda kimpira. Unaelewa? Bila ushabiki hatuwezi kwenda kimpira, lakini kiukweli Simba wako vizuri kidogo na Yanga pia wako vizuri kidogo. Sio tofauti na mwanzo tulivyoanza ligi mzunguko wa kwanza. Ni wote tumedrop, lakini tukizungumzia mpira kwa sasa hivi kama alivyosema nini wa kwanza, kama Yanga inavyocheza, kuna timu kuna nini mechi nyingine wanaenda vizuri, mechi nyingine kidogo na drop. Simba vile vile wanaenda vizuri, mechi nyingine wana drop. Kwa hiyo
Unahisi mnaweza kutetea ubingwa wenu kwa mara ya tatu huu?
hili inawezekana kaka. Inawezekana kwa sababu mpaka sasa hivi mtani bado anashika mkia. Pamoja na yuko nafasi ya pili, lakini mtani bado anashika mkia.
Sure.
Mimi na pointi 43 kaka. Kuanzia leo.
Sasa anashika mkia wakati ni wa pili.
Wa pili anashika mkia, ana pointi ngapi? Sababu jua kombe tunachukua kwa pointi kaka. Ana pointi ngapi?
36 ni pointi ndogo.
Ana pointi ngapi?
36, 43.
Mimi na ngapi? Nyingi pia.
Bwana nyingi 43.
Basi kumbe jibu unalo.
Fresh.